Mashabiki wengi wa Simba bado wanaweseka kuwa na furaha baada ya chama lao kuandikisha rekodi mpya katika ligi kuu bara msimu huu walipoifumua Coastal Union ya Tanga kwa mabao 8-1. Hata hivyo, watani wao hamatani zao jadi walibeza Simba kwa ushindi huo dhidi ya Wagosi wa Kaya kwa kuamini kuwa walifunga timu dhaifu iliyokuwa imelemewa na uchovu wa safari, kwani walitoa saa chache kabla ya kuvana na mnyama kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo, washambuliaji nyota wa Simba Mganda Emmanuel Arnold Okwi na Meddie Kagere kutoka Rwanda, kila mmoja alibuka shujaa wa kufunga hat-trick, jambo ambalo liliamsha shangwe kwa mashabiki wa timu hiyo na kuona mashujaa wapo moto kinoma. Kila mtu amezungumza yake juu ya kipigo hicho, lakini kumbe usichokijua tu ni kwamba Simba huwa inajua kugawa vipigo, maana ikipata mpinzani aliyejichanganya kwao huwa wanampa. Makala haya yanaangazia vipigo 6 vya mabao ambayo Simba imetoa kwa wapinzani wao katika miaka ya hivi karibuni. Simba ilishawahi kutoa kipigo cha goli 6-0 kwa Mgambo Shooting, kama unakumbuka mchezo huo. Huu ulikuwa ni msimu 2013-2014 ambako ulianza kwa kishindo kwa Simba, kwani baada ya mechi tatu tu ilikuwa tayari imeshashikilia usukani wa ligi kuu Tanzania bara wakati huo. Hata hivyo, mchezo wa kusisimua zaidi ulikuwa ni dhidi ya Mgambo Shooting ya Tanga iliyopigwa Septemba 18, 2013. Katika mchezo huo Simba ilivuna karamu ya mabao ya kutinga Mgambo 6-0 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Nyota mchezo huo alikuwa striker Mrundi Hamisi Jocelyn Tambwe alifunga mabao 4 na kuipeleka shangwe Simba Sports Club. Ushindi mwingine ni dhidi ya Majimaji ambako Simba ilishinda goli 6-1. Kipigo kingine cha maana kutoka kwa Simba katika siku za hivi karibuni iliangukia Majimaji ya Songea iliyonyooshwa goli 6-1 katika mapambano ya upande mmoja iliyopigwa Oktoba 31, 2013. Ushindi huo uliibua shangwe na nderemo kwa uwanja Taifa jijini Dar es Salaam baada ya wekundu wa Msimbazi kuvuna karamu hiyo ya mabao. Nyota mchezo huo alikuwa mshambuliaji raia wa Uganda Hamis Kiza Diego aliyofunga mabao matatu hat-trick na kuwafanya Majimaji kulala mapema. Simba dhidi ya Prison goli 5-0. Hawa Simba achana nao kabisa, kwani ishu ya kugawa dozi haijalishi wanagawa kwa timu ipi, kwani hata maafande wa magereza Tanzania Prison nao walishawahi kuonja shubir ama asali hiyo ama tamu hiyo. Prison Mbeya Mbeya ilikumbana na dhahma ya kupigwa mkono kwenye mchezo wao wa Februari 28, 2015 kwa kufungwa bao 5-0. Mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam siku moja kabla ya kufanyika mkutano mkuu wa Simba. Kipigo hicho kilikuwa kama zawadi kwa wanachama na mashabiki wao kabla ya kukutana kwenye mkutano huo. Nyota mchezo huo alikuwa Ibrahim Haji Migomba alifunga mabao matatu, yaani hat-trick. Simba dhidi ya Yanga goli 5-0. Yanga wanakejeli ushindi wa 5 zao kuwa umeitoa Coastal Union ikiwa chovu, lakini huenda wamesahau kuwa hata wao nao walishawahi kukumbana na makali ya mnyama. Ndiyo kipigo kingine cha maana kutoka Simba ilikwenda kwa Young Dar es Salaam Africans, pengine Jangwani hawataki kuikumbuka, kwani wao walinyooshwa 5-0 kwenye uwanja wa Taifa. Kipigo hicho kilijiri siku ya Simba kukaribisha taji lao la ubingwa walilotajwa mapema msimu 2011 na 12, na mechi ikipigwa Mei 6, 2012 ambako Emmanuel Arnold Okwi alifumania nyavu mara mbili, huku marehemu Patrick Mutesa Mafisango ambaye amepumzika miaka 7 mpaka sasa, Juma Kaseja na Felix Nsunzu kila mmoja akitupia kambani bao moja. Kipigo kingine ni goli 5-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Simba bwana haina utani ikitaka kumtia mtu aibu, kwani Ruvu Shooting msimu huu wamekumbana na kipigo cha aibu toka kwa wekundu hao, Simba ikitoka kunyoosha Alliance ya Mwanza kwa mabao 5-1 ambako Okwi alitupia mabao mawili. Ruvu Shooting nao waliingia kichwa kichwa na kupigwa mkono na Msimbazi. Katika mchezo huo uliopigwa Oktoba 28 mwaka jana tu, Okwi akicheka na nyavu mara tatu, yani akitupia hat-trick yake ya kwanza msimu huu. Simba dhidi ya Ruvu Shooting tena goli 7-0. Hili lilikuwa ni pambano la kwanza la msimu huu ilo.
Ambako Ruvu Shooting wakiwa na kikosi cha vijana baada ya nyota wake wengine kwenda mafunzoni yani ya kijeshi Zanzibar, walikutana na Dhahama, walipigwa wiki na mnyama kwenye uwanja wa Taifa katika mapambano hilo lililopigwa Agosti 27, 2017, ambako Okwi alivuruga kabisa mafande hao kwa kutupia kambani mabao 4 peke yake na kufanya Ruvu Shooting kuanza msimu kwa mkosi mkubwa. Kabla ya pambano hilo, msemaji wa Ruvu Shooting Masau Bwire alichonga sana, lakini baada ya kipigo ama kipondo hicho alipotea kimya kimya na kufanya mashabiki wa Simba kudai eti akiona simu ya Masau ujue Simba kamla. Simba walinyoosha vibaya sana Ruvu Shooting wakati huo. Lakini kipigo kingine cha kukumbukwa ni hichi kilichokuwa kikizungumzia kuhusiana na kupigwa kwa Coastal Union wana kutokea kule Mkwakwani Tanga, ambako walinyoshwa goli 8-1, hat-trick mbili za kihistoria katika mchezo wa Meddie Kagere pamoja na Emmanuel Arnold Okwi kutokea kule Uganda. Mimi naitwa Kevin Novati kutokea hapa Dream Online TV, ni kukaribishe wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai, lakini usisahau kusubscribe, kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama kengele, utaendelea kupokea taarifa zetu zote mbalimbali. Lakini pia acha maoni yako kuhusiana na makala hii yetu fupi kutokea hapa Dream Online TV. Ni sehemu sahihi kwa ajili yako kupokea taarifa zote mbalimbali. Asante na nikutakie wakati ulio mwema.